Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo na wapenda. Karibuni kwenye kipindi chetu hiki cha huduma ya divai mpya ndani ya kiriba kipya. Mimi naitwa Askofu Victor Tadeus Chisanga, mmoja kati ya wahudumu katika huduma hii. Leo ningependa nitambulishe huduma yenyewe kwamba huduma hii ya divai mpya katika kiriba kipya, Yesu Kristo ametupa jumbe tano kama divai mpya. Akasema hizi jumbe tano bado hazijakuwekwa katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo ametupa hizi jumbe tano. Na kiriba kipya ndiyo huduma yenyewe sasa, kwamba huduma ibebe ujumbe wa hizi jumbe tano ambao ni ujumbe wa Mungu kwa ajili ya kanisa, mwili wa Kristo. Nasema maagizo makuu matano ya Roho Mtakatifu kwa kanisa lake. Maagizo haya matano ni kama yafuatayo. Agizo la kwanza, Roho Mtakatifu anasema kanisa lijengwe katika misingi ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Nabii aliyepokea unabii huu, ujumbe huu, akamuuliza Roho Mtakatifu, mbona inarudiwa? Roho Mtakatifu anasema harudii. Baadaye tutajua kwamba hakuna kurudia kokote katika ujumbe huu. Kanisa lijengwe katika misingi ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Ufafanuzi baadaye. Ujumbe wa pili. Ujumbe wa pili unasema hivi: kanisa likuwe kiroho kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kanisa likuwe kiroho kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Akasema na kanisa lijue kwamba wokovu ni uongozi wa Roho Mtakatifu, na kwamba uongozi wa Roho Mtakatifu ndiyo wokovu wenyewe. Roho Mtakatifu akawa anasema hizi sentensi ambazo ukizitazama kuna namna fulani ya kama very complicated, lakini Roho Mtakatifu anasema mkinyenyekea nitafafanua, mtajua vizuri sana. Huo ni ujumbe wa pili, kwamba kanisa likuwe kiroho kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na lijue kwamba wokovu ni uongozi wa Roho Mtakatifu, na kwamba huo uongozi wa Roho Mtakatifu ndio wokovu wenyewe. Ujumbe wa tatu, Roho Mtakatifu akasema utumishi ni dhabihu. Utumishi ni dhabihu, na kwamba bila dhabihu hakuna utumishi wowote. Utumishi ni dhabihu, na bila dhabihu hakuna utumishi wowote. Na akasema watu sasa wajue kwamba dhabihu ni nini. Ni wakati na majira neno la Mungu lijulikane sasa katika kanisa. Neno dhabihu limekuwa na pilika nyingi la tafasiri mbalimbali. Roho Mtakatifu akasema tafasiri sahihi ya dhabihu ni mfungo. Kufunga, kujidhabihu ni kufunga, na dhabihu ni mtu aliyefunga au mwili wa mtu aliyefunga. Itoweni miili yenu iwe dhabihu. Kwa hiyo utumishi ni dhabihu, yani utumishi ni kufunga. Kwa lugha nyingine, bila kufunga hakuna utumishi wowote. Hiyo ni ujumbe wa pili. Kwa undani tutaendelea kuelekezana vizuri kama Roho Mtakatifu alivyotuambia. Ujumbe wa nne unasema Kinachotutenga katika imani ni mwili na kinachotuunganisha ni dhabihu. Kinachotutenga katika imani ni mwili na kinachotuunganisha ni dhabihu au ufungaji. Kwamba wakiwepo Wakristo wawili, mmoja ni mfungaji, mmoja ni mlaji, hafungi. Hawa watu ni tofauti sana, tena sio kidogo, ni tofauti mno. Kama mmoja anaelekea kaskazini, anayependa kula, mwingine anaelekea kusini, anayekuwa ni mfungaji, na hawatakaa wakutane. Never, never, never. Huo ni ujumbe wa nne. Na ujumbe wa tano na wa mwisho, Roho Mtakatifu akasema kanisa lijue kwamba ndoto na maono ni sauti ya Mungu, kwamba ndoto na maono ni sauti ya Mungu, na anayekataa anapingana na Mungu mwenyewe. Na Mungu akasema ndoto na maono ni somo au sehemu ya utendaji wa Mungu ambao kanisa limekuwa na kigugumizi sana kuenenda nayo. Na akasema sababu zipo, na sasa Mungu anataka aeleze sababu kwa nini kanisa lina kigugumizi juu ya ndoto na maono. Hizi ndio jumbe tano ambazo tutaendelea kuzifafanua, na hizi jumbe tano ndio ambazo sasa zinafanya msingi wa divai mpya ndani ya kiriba kipya. Mafundisho yote ambayo tutakuwa tunafundisha yako ndani ya wigo wa hizi jumbe tano, maagizo makuu matano ya Roho Mtakatifu, ambayo kwa kumalizia tu naomba nirudie kwa haraka haraka. La kwanza anasema kanisa lijengwe katika misingi ya Utatu Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Ujumbe wa pili anasema kanisa likuwe kiroho kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na kanisa lijue kwamba wokovu ni uongozi wa Roho Mtakatifu, na kwamba huo uongozi wa Roho Mtakatifu ndiyo wokovu wenyewe. Ujumbe wa tatu anasema utumishi ni dhabihu, na kwamba bila dhabihu hakuna utumishi wowote. Ujumbe wa nne anasema kinachotutenga katika imani ni mwili na kinachotuunganisha ni dhabihu. Na ujumbe wa tano na wa mwisho unasema ndoto na maono ni sauti ya Mungu, akataaye anapingana na Mungu. Bwana Yesu atubariki. Tutaendelea kuwa pamoja katika ufafanuzi wa hizi jumbe tano, na ndiyo maana yenyewe huduma hii kwamba divai mpya ndani ya kiriba kipya. Tuwe pamoja ili tujue hii divai mpya Mungu ameifunua kwa kiwango gani ndani ya kiriba kipya, ambayo ndio hii huduma yetu ambayo mnatusikiliza hivi sasa. Karibuni sana. Bwana awabariki.